Francis Ontomwa, KTN.
Rais William Ruto amemkashifu aliyekuwa naibu rais wake Rigathi Gachagua kwa madai ya kuleta siasa za kikabila na migawanyiko. Hii ni kufuatia semi za Gachagua Jumapili katika eneo la Kihoya, kaunti ya Murang'a, akiwaonya wale wanaoshabikia siasa za Kenya Kwanza katika eneo la Mlima Kenya. Ruto alikuwa anazungumza katika kaunti ya Meru alipoongoza shughuli ya kutoa fidia kwa waathiriwa wa migogoro baina ya binadamu na wanyamapori. Serikali inasema itatumia shilingi milioni 950 mwaka huu kwa kulipa fidia hizo.
Very proud that I have a deputy who understands government. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya.
Kwa hivyo yule mwingine asema kwamba kuna chama, ile chama yake sisi wametusema kwamba ni kama kuruka makoyo unakanyanga mtobila mingi teko na kuua.
Na msikuwe na wasiwasi, watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny.
Niseme hii turathi yetu ya taifa ambaye ni wanyama pori, tusichukulie kama mzaha. Nchi nyingi yani many countries dream of having the kind of wildlife stocks that we have.
Kwa miaka mingi msitu wa Mau